Ni Kakwale TV.
Tunafahamu kwamba leo ni maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru tangu tupate uhuru, na kutokana na maelekezo ambayo tulikuwa tumepewa na viongozi wetu wa juu kwamba tuadhimishe kwa kufanya shughuli za kijamii, tumefanya usafi soko la Laela pale kati, lakini pia tukaja hapa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Rukwa ambao tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia aliweka msingi, jiwe la msingi mwezi wa saba shule hii, na tumeona umuhimu wake mkubwa kuja kupanda miti. Tumepanda miti zaidi ya miti 1000 ambayo imetolewa na Wakala wa Misitu Tanzania, tunawashukuru sana. Na miti tuliyopanda hapa ni miti ambayo ni kwa ajili ya mbao, lakini pia tumepanda miti kwa ajili ya matunda, lakini tumepanda pia miti kwa ajili ya kivuli. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwa sababu wanafunzi, hii ni shule na wanafunzi watakuwepo, wataitunza hii miti ili iweze kuonyesha mafanikio makubwa na itoe matunda makubwa, kwa sababu tunapambana pia na swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Utunzaji wa mazingira ni ajenda kubwa, ni ajenda muhimu katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hivi.
Tuko hapa shule ya sekondari ya wasichana Laela, yani Rukwa Girls Secondary School. Tunafanya kumbukizi hii kwa kupanda miti. Tulianzia na usafi wa mazingira na sasa hivi tunatamatisha zoezi letu la sherehe za leo kwa kupanda miti. Ukiangalia eneo hili kwanza ni la wazi kabisa. Miti hii tuliyopanda itasaidia kukinga upepo haya majengo, itatupatia kivuli. Mwisho kabisa ikikua, tunaweza tukapogolea, tukapata matawi, tukapata nishati ya kupikia. Lakini kwa ujumla miti ina faida nyingi, ikiwepo kuleta hewa safi, kuleta mvua na mambo mengineyo. Kwa hiyo leo hii tumepanda zaidi ya miche 1000 ya matunda, ya kivuli na ya mbao. Kwa hiyo natoa tu rai uongozi wa shule kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi ya halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga waendeleze kupanda miti, na hii miti tuliyoipanda kwa hakika lazima itunzwe. Kupanda ni kitu kingine na kutunza ili miti iweze kukua ni kitu kingine. Kwa hiyo natoa rai, miti tuliyopanda tuhakikishe inatunzwa, mifugo isiingilie na watu wasiingie ovyo ovyo na kuanza kuiharibu.
Tumetoa miche 1000 kwa ajili ya kupanda shule hii ya wasichana, na tumeitoa kwa ajili ya hii siku ya miaka 63 ya uhuru. Na nawashauri wananchi wajitahidi kupanda miti, kwani miti ndio inahifadhi maeneo ya kwetu, inazuia mmomonyoko na inaleta mvua. Pia kwa wilaya ya Sumbawanga maeneo mengi yako wazi. Tunawashauri wananchi waje wachukue miche. Tuna miche zaidi ya milioni 1 kwenye bustani yetu ya miti ya wilaya ya Sumbawanga ambayo inaendeshwa na TFS. Waje wachukue miche ya miti wakapande kwenye maeneo ya kwao. Na tumeandaa miche aina mbalimbali kwa ajili ya jiografia ya eneo lenyewe ya wilaya ya Sumbawanga. Kwa hiyo wanapokuja kuchukua miche tunawashauri wachukue miche ipi kwa ajili ya kutokana na eneo alilotoka mwananchi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.